Yes bana, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa Galaxi Media? Karibu tuyazungumze mengi yaliyojiri kunako anga la magazeti mbalimbali. Niko na gazeti la Mwananchi, Wana Sports, wa Machinga, Nipashe, Mwanga wa Jamii na mengine mengi ambayo nitakujuza kwenye kile ambacho kimeandikwa ndani yake. Mimi naitwa Rama Handan Finest mjini Sine Shamba. Nyuma ya kamera yuko director Dressa, kisha engo zinakuwa sawa. Mwananchi wao wamezungumza vipi? Habari kubwa hapa ikiwa inasema Dr. Nchimbi sasa amwibua Mpina. Dr. Nchimbi sasa amwibua Mpina. Hiyo ni habari ambayo imeandikwa kwa maandishi makubwa kabisa, lakini kunako ukurasa wa 4 utapata undani wa habari yake. Lakini habari nyingine hapa kubwa inasema vyama vimekosa hoja za raia vinachekesha Slaa. Ndo anazungumza hivyo, vyama vimekosa hoja za raia vinachekesha. Ni huyo Dr. Wilbrod Slaa amezungumza maneno haya. Lakini habari nyingine ambayo iko sambamba kabisa ukurasa wa 6 pamoja na hiyo inasema wizi mita za maji waacha vilio kila kona. Wizi mita za maji waacha vilio kila kona. Polisi dereva wa treni mbaroni kwa wizi wa mbolea. Ukurasa wa 2 utapata undani wa habari hizo mbili ambazo nimekujuza jinsi ambavyo zimeandikwa. Lakini kwa kumaliza na habari mbili za mwisho, moja hii hapo naipata ukurasa wa 2 nasema Dr. Mwinyi, nitaondoka madarakani bila madeni. Nitaondoka madarakani bila madeni. Lakini habari nyingine huku kubwa kabisa inasema, mbona naipata ukurasa wa 16, CAF ya 2025 inamtoa machozi Maalim Seif kaburini, Lipumba akishika tamaa. CAF ya 2025 inamtoa machozi Maalim Seif kaburini, huku Lipumba naye akishika tama. Mimi naondoka hapo kuna gazeti hili la Mwananchi na kuletea gazeti lingine ambalo lilizungumzia taarifa ama habari za kisiasa na zile za kijamii ambavyo jinsi Tanzania inavyoendelea. Wamachinga sauti ya wanyonge. Wamachinga sauti ya wanyonge nasema hello Songwe, hello Songwe, imeandikwa hivyo, lakini huku akionekana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan akiwa ameweka ishara ya simu huku ikisema hello Songwe. Itakuwa ni huko kuelekea ama kuendeleza kampeni za Chama cha Mapinduzi. Huyo ndiye rais ambaye amewekwa kwa ajili ya kushindana ama kugombea kinyang'anyiro hicho wa kampeni ama uchaguzi wa 2025 ambapo tunasema Oktoba tunatiki kwa upande wa Chama cha Mapinduzi. Hiyo ndio kauli yao mbiu. Lakini habari nyingine hapa inasema wafugaji waridhishwa waahidi kura CCM. Wafugaji waridhishwa waahidi kura CCM. Ukurasa wa 2 iko habari hii imeandikwa kabisa. Kuna gazeti la Wamachinga namna ambavyo ameamua kuidadavua kwa namna yake. Lakini kwa kumaliza na habari moja ya mwisho ama kama sio mbili, moja inasema mpenda haki, mtekelezaji na mtiifu. Ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa ameonyeshwa picha yake ikiwa imezungumza hivyo kwamba mpenda haki, mtekelezaji na mtiifu. Lakini habari nyingine inasema Dr. Samia kinara aliyetafsiri kwa vitendo ilani ya CCM 2020-2025, falsafa ya amani ilivyo mwinua Rais Samia 2025. Yes bana, bado tunazungumza yale yaliyojiri kunako anga la magazeti, na hapa anakwenda kujuza kwenye kile ambacho kimeandikwa kunako magazeti yale ambayo inafuata sheria 17 za kandanda, sheria 17 za mpira wa miguu, na ni Mwana Sports pamoja na Wamachinga Sports. Kwa upande wa Mwana Sports, wao wanazungumza vipi kunako taarifa zake za juu kabisa, ikiwa inamuonyesha kiungo mkata sadada, watoto wa kileo wanasema hivyo, kutoka pale viunga vya wekundu wa Msimbazi Simba Alassane Kante. Lakini habari yake kubwa inasema Benchikha Kante ni mtu nangu Yakuba wapata warithi. Abdelhak Benchikha aliwahi kuwa kocha wa Simba Sports Club amepiga saluti kwa Alassane Kante, anasema Kante ni mtu lakini huku nako Yakuba pamoja na Wilson Nangu ambapo wametoka pale JKT Tanzania, hawa wamepata warithi pale JKT. Lakini pia habari nyingine hapa inamuonyesha Romain Folz, anasema Folz ana jambo lake. Lakini pembeni hapa wanaonekana wachezaji wa Young Africans Offen Chikola, Duke Abuya pamoja na Prince Mpumelelo Dube. Anakuambia vicheko vitupu, harusi ya Eliudi, huyu mchekeshaji ameoa. Anaambiwa sasa huko ilikuwa ni vicheko vitupu. Habari nyingine inasema Simba Day zimesalia siku kadhaa tu kiweze kulindima dhidi ya Gor Mahia. Lakini habari nyingine hapa inasema nani kaingia nani katoka. Ni tetesi za soka majuu zimeandikwa hivyo, nani kaingia, nani katoka. Lakini pia Kagame Cup leo ni Jumatano, kuna mechi kati ya APR dhidi ya Bumamuru saa 7 mchana. Mechi hiyo itapigwa huko, lakini mchezo huo utapigwa pale katika viunga vya KMC Complex. Kutakuwa na mbungi ya namna hiyo kati ya APR pamoja na Bumamuru, watacheza mchezo hiyo ya CECAFA. Haya, mimi naondoka hapo na kwenda kutizama gazeti lingine la Wamachinga Sports, wao wanazungumza vipi kunako habari zao kubwa. Lakini wao habari kubwa inamuonyesha hapa Davis Saman Haruna Hakizimana Niyonzima Fabregas fundi akiwa amekumbatiana na Kibwana Shomari bana, huyu Shomari Kapombe, Kibwana Shomari, majina yao yanafanana fanana. Lakini hapa pia inaonekana Jesus Duka pale Moloko. Habari yao inasema Fal aipongeza jezi mpya ya Simba Sports Club, akubali uzi ni mswano, uzi ni mkali sana. Lakini Niyonzima bado aiwaza Young Africans, Niyonzima bado anaiwaza Yanga, huku Moloko akiambiwa amepeleka makali yake kule Kigali FC. Moloko amepeleka makali yake Kigali FC. Bana, mimi naondoka hapa kunako magazetini. Nilikuwa nikujuza kwa magazeti mbalimbali kama vile Mwananchi, Mwana Sports wa Machinga na mengine mengi. Nipashe Mwanga Jamii, kile ambacho umeweza kudadavua kunako habari zake. Kwa undani zaidi, kamata nakala yako ya magazeti hayo, utaweza kupata ukweli na undani wa habari hizo jinsi ambavyo zimeweza kudadavuliwa. Mimi naitwa Rama Handani Finance, mjini sina shamba. Nyuma ya kamera yuko mtumbadi director Idris akihakikisha engo zinakuwa sawa. Tukutane tena wasaa mwingine kwa vipindi kede kede, vipindi kemkem sanjari kabisa kupitia Galaxi Media. Bye bye.